There is power in the mighty name of Jesus to deliver, to set free, to heal in Jesus' mighty name. Time for deliverance with man of God, Prophet Samuel.
Drunk family. Mom, come. Mom, come. Drunk family. Come on. Come on. Hey. Stand up. Stand up. Hey. Come on. I'm praying for others. I'm praying through you. I'm praying for others. I'm seeing some people that are drunk
Naona kuna watu ni walevi
in your family. I'm seeing the drunk.
kwenye familia yako, nawaona.
I'm seeing the drunk people.
Naona walevi
Eh?
Kaka zangu
Kaka zako nini?
wanalewa.
Wanalewa sana.
Ndio.
Hey! I'm touching them too. Amekuwa ukiwaombea sana. Kwamba waache pombe. Eh?
Ndio, nilikuwa naomba waache pombe, waache pombe.
Ndio nini? Unasema nini? Eh? They drink so much. But I'm praying for them through you.
wanakunywa sana, nawaombea kupitia wewe katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. The more I touch you, the more I touch them. Touch you, I touch them. You are falling down, they are falling down wherever they are. In Jesus' mighty name. Spirit of drunk in your family is coming out.
Roho ya ulevi kwenye familia inaondoka,
Going out. Going out. Yes.
inaondoka.
Yes. The more I touch you, I'm touching them. It's the Otter family.
Napokugusa na wagusa watu.
All of them, all of them, all of them, all of them, all of them. Down! Yes. Down! If it's not Jesus' eyes, who?
Kama isingekuwa macho ya Yesu ni nani sasa?
I mean, if it's not Jesus' eyes, it's who now?
Namaanisha kama sio macho ya Yesu ni nani sasa?
My eyes is just open. I'm seeing all of you spiritual.
Macho yangu yamefunguka na waona ninyi wote rohoni.
You are the spirit.
Deliverance continues.
Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Yale unataka.
I'm seeing someone is appearing to you.
Naona kuna mtu anatokea kwako.
I don't know why. When I'm walking, even I see the picture.
Sijui kwa nini napopita naiona hata hiyo picha.
She looked like you, but she's a lady.
Anaonekana ni kama wewe, lakini ni mwanamke.
You are praying for one of the ladies.
Unamwombea mwanamke fulani, sio mzee, ni umri wa kawaida tu.
She's not old. Normal. Normal. You know what I'm saying? Eh?
Yes.
You know what I'm saying?
Yes.
Umeelewa nachokisema?
You understand what I'm saying?
Yes.
Yes. You want her to be more for God.
Unataka awe kwa ajili ya Mungu zaidi.
Eh? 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 You want her to be more for God.
Unataka awe kwa ajili ya Mungu zaidi.
Yes.
My young sister, mdogo wangu wa mwisho ana matatizo ya familia.
Because, eh? Uh-huh. The eyes of God.
Macho ya Mungu.
When I move,
Yes,
Napotembea
the spirit is moving. I said, yes. My young wife, my young sister, he has a challenge.
anasema ni mdogo wangu, ana changamoto.
Yes, because I'm seeing God, because I saw appearing.
Kwa sababu naona Mungu, nikaona picha yake inatokea kupitia wewe, nikakuona unaomba.
Yes, through you. And I saw you praying. She's frustrated.
yes.
Eh?
Amechanganyikiwa kabisa.
Right?
Ni kweli prophet.
Yes.
Yes, daddy.
You are telling her to come, the you're saying no.
Unamwambia njoo kanisani, anasema hapana.
Kweli baba.
Eh?
Ni kweli.
Saying you just pray for me. Anasema wewe niombee tu.
Anakuambia wewe niombee tu,
Ana matatizo ya familia.
But God is touching her through you.
Mume wake ameondoka, amerudi kwao.
lakini Mungu anamgusa kupitia wewe.
Eh?
Mume wake amerudi kwa mama yake, amemwacha na watoto.
Do you get what I'm saying?
Amechelewa kunipa picha yake, iko kwenye simu kule.
Meaning, do you get it? Maybe prophet saw the picture.
Amenipa asubuhi.
They have picture here.
Kuna picha yake hapo.
Eh?
Ipo kwenye simu.
Do you get it? Ungesema nabii amechungulia picha pale kaona. Yeah. Sasa kwa prophet kaona picha akasema okay, yuko kwenye picha pale kaona.
Tena sijatii, nilisikia kuambiwa niende niwe na simu hapa.
Lakini do you get it?
Sikutii.
Ndipo kwenye nini? Kwenye simu. This is the beauty to be in the prophetic ministry.
Huu ndio uzuri wa kuwa kwenye huduma ya kinabii.
When they are penetrating this way, you are just there.
Wanapopenya kwa njia hii
It's just a battle.
ni vita tu.
Yeah, she love her husband.
Anampenda mme wake.
She love her husband.
Anapenda mme wake.
Problem, the man has anger.
Tatizo ni huyo mwanaume ana hasira.
Yeah, has anger.
Mtoto wake wa kwanza anasema sio wake.
That's what I'm saying.
Ah, Yesu.
Anasema thank you, umefanyaje, umeniona. Yes, God can see you.
Mungu anaweza kukuona.
Prophecy is not something you can dream.
Unabii sio swala la ndoto. Hapana.
Even kama nini? Hata picha yake. Anasema prophet ni huyu hapa, ni huyu hapa. Sasa prophet kachungulia pale kaona picha pale. Alafu you know people mind it.
Unajua ufahamu wa watu.
But God went deep.
Lakini Mungu ameenda ndani sana.
There are many people hold, but I'm seeing a lady.
Kuna picha nyingi ameshika, lakini mimi nasema namuona mwanamke fulani.
Here she's appearing. You are praying for her, so and so and so.
Unamuombea.
I see her delivering through you.
Nimemwona akifunguliwa kupitia wewe.
And her husband remembering her.
Na mume wake.
You know this happened.
Unajua hili limetokea.
The Lord is telling me right now
Bwana ananiambia sahihi.
that the witchcraft power from the side of her husband.
Kuna nguvu ya uchawi upande wa mume wake.
There was a problem, the mother of her husband
Kulikuwa kuna tatizo kuhusiana na mama wa mume wake.
did not like you are young sister.
Hakumpenda huyo mdogo wako.
Is it true? Yes. Kulikuwa na vita, mama mkwe alikuwa is not happy. Are you hearing me?
Hakumfurahia.
Because her husband was bringing the bad report to her mother. Are you hearing me? Yes. But God, I saw the hand of God touching.
Lakini Mungu,
Amen.
nimeona mkono wa Mungu unamgusa.
Already.
Tayari.
Yes.
Deliverance continues.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.